Mtoto wa Jux azua balaa zito jamani. Unafahamu moja kati ya watoto ambao wameanza kufuatiliwa kwa sasa ni huyu mtoto wa Jux ambaye rasmi kabisa tulijuzwa kwamba alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 8. Ukawa na shamra shamra huko mtandaoni kila kona, Jux mtoto, Jux mtoto, na tayari alishafunguliwa account, of course anaitwa Prince Rakeem. Sasa unaelewa mtoto amezaliwa Canada na bado mke wa Jux yupo Canada. Sasa waja wenye hasira kali ama tuite ni wivu wamemvaa mke wa Jux na kuanza kumsema. Kwa sababu kweli sijawahi kuonaga watu wakimsema mke wa Jux. Mara nyingi sana wamekuwa wakisifia hii couple. Yes, wamekuwa wakisifia hii couple na wamekuwa wakimsifia mke wa Jux na mambo mengine kama hayo, lakini sasa mtoto huyu amekuja na mambo mengine ambayo kuna wengine wamejikuta wameanza kumchukia na kumwambia maneno mabaya mke wa Jux. Jamani, kitendo tu cha yeye kujiachia na mtoto wake, kumuonyesha mtoto wake, watu wanasema bana, unatakiwa ukae mbali na mitandao kwa sasa hivi, hutaki kufanya hivyo. Wengine wanamwambia kwamba wewe usijikute kwamba wewe ndio umezaa peke yako. Maneno ni mengi jamani. Kuna waje wakasema jamani, sasa hivi tunamsubiri tu Zuchu na yeye aweze kupata mtoto, maana wengine wote tayari ni kama tumeshaona mambo yote, kwa hiyo tunachokusubiria tu ni kwa Zuchu. Lakini namna ambavyo mke wa Jux anavyo raha aliyokuwa nayo kwenye mara baada ya kumpata mtoto wake, lakini pia amekuwa ni mtu tofauti hata kipindi alimebeba ujauzito. Yani kuna namna ulikuwa unamuona kabisa ni tofauti na wengine, mpaka tunajiuliza kwani huyu hachoki? Ndio maana hata ile siku ambayo picha walianza kuzivujisha za ujauzito, wengi sana walishangaa kwamba hii mimba ilikuwaje, yani mbona hajawahi tumbo kuonekana, licha ya kwamba watu walikuwa wanahisi hisi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo watu wengi sana wamecomment kwenye hii posti ya mke wa Jux ambaye ameiposti siku moja iliyopita, of course, kwa sababu tarehe 1 ilikuwa ni birthday ya mtu mzima Jux. Kwa hiyo mtoto wa Jux pamoja na mama yake waliweka hiyo video kwa ajili ya kumuishi. Yes, kwa ajili ya kumuishi huyu Jux birthday yake. Sasa ndipo watu wakaja na macomment kama yote. Baada ya kusherehekea birthday ya baba mtu, wameanza sasa kumponda beba na mke wa Jux, wameanza kumponda mtoto, wameanza kuponda mambo mbalimbali yanayohusiana na hiyo video clip. Kama huyu hapa alicomment akasema tumbo halijazaa wiki iliyopita hii. Yani kwamba ili tumbo halijazaa wiki iliyopita, yani anavyoonekana ni kama amezaa muda mrefu, ama pengine huyu mtoto yani hajatoka kwenye tumbo lake ama ni nini, sijajua amemaanisha kitu gani, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema si wa kwanza kuzaa, usitufanyie kelele, we domo kama kikapu bana, unaona. Yani wamemwambia hivyo kwamba yani wewe sio mtu wa kwanza kuzaa. Yes. Yani kwamba kwa kuwa sio mtu wa kwanza kuzaa, kwa hiyo usijione kwamba yani kwamba ndo unataka, yani kwamba yani usijiachie kiasi hiko, kwa sababu yote haya ambayo unayafanya hapo tayari tumeshashuhudia kwa watu wengi, sana, unajua, yani kwa maana kwamba sio wa kwanza kuitwa mama. Kwa hiyo anazitafsiri kama hizo ni kelele, alafu mdomo wake ameuita ni mdomo kama kikapu, unaona. Huyo amemjibu akamwambia hujaitwa, funga limdomo na masikio, unaona. Yani kama wanajibizana sasa, yani kwamba anaambia hujaitwa kwenye peji hii. Kwa hiyo ni kama watu wanaona hivi anavyojidai na mtoto wake bana, akimwimbia birthday baba wa mtoto wake na nini, wanaona kama bidada anaringisha ama nini. Jamani, mtu asifurahi kuwa na mtoto. Huyo amecomment akasema kuwa mama kale, acha matangazo, achana na mitandao, we mama bado, unaona. Yani umeona, yani anamwambia kwamba yani achana na matangazo, achana na mitandao, kwa sababu wewe tayari ni mama. Kwa hiyo una muda ambao unatakiwa uwe busy sana na mtoto wako kuliko hivi ambavyo unafanya. Mwingine alicomment akasema mtoto alizaliwa kumbe na hatujui. Lakini mwingine alicomment akasema the glow is really. Mwingine alicomment hapa akasema birthday to Jux na mambo mengine kama hayo. Lakini wengine ndo wamekuja kucomment hapa na kumwambia hayo maneno, unaona kwamba afu hapa alicomment akasema alafu baadaye unakuja kuambiwa mtoto sio wako, unaona. Kwa hiyo wabongo ndo wamekuja na hizi comment hapa kusema kwamba mwingine alicomment akasema jamani, mbona haraka haraka tu, mara pap tumbo likawa kubwa, mara pap kazaa, mara pap birthday, na huku ndo siku zimeganda. Ehe, umeona. Kwa hiyo ni watu wanashangaa kwamba haya mambo mbona ni pap pap, yani ni haraka haraka. Lakini so far nilichotamani kukujuza ni hiki, watu wamekuwa wakionyesha wivu mkubwa sana na hawapendi namna ambavyo mke wa Jux amekuwa ni mtu wa mitandao, hasa kwenye kipindi hiki cha ujauzito. Anatamani aweze kukaa kimya. Of course tumeshuhudia watu wengi sana mara baada ya kujifungua, kama vile Paula, yes, aliweza kuwa kimya kweli kweli. Ukimwona na mtoto wake basi tu ni yani ni hivyo, yani hakuwa mtu wa kujiposti sana, na kama anaposti basi anamficha mtoto, yani hakuwa na hayo maisha yananilia. Lakini mke wa Jux tunamwambia kwamba ameanza mapema, bana atulie, yani kwamba sio mtu wa kwanza kuzaa. Kwa hiyo ni kama watu wameshaanza kumchoka kwa namna hiyo. Jamani, ni wivu ama ni vipi? Lakini kuna mwingine huku kwenye comment niliona Zuchu ametajwa pia kwa upande mwingine, na ni kwamba ni vitu Zuchu akiviona huenda anajisikia vibaya sana. Yes, kwa hiyo ni kama anamwambia Prince ni kama unamtesa Zuchu kwa sababu unafahamu hao ni marafiki. Jux wamekuwa na urafiki sana na Diamond Platnumz. Yes, kwa hiyo hata mke wa Jux amekuwa anakaa urafiki fulani hivi na bibie Zuchu ambaye ni mke wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo naye pia ni vitu ambavyo anavitamani, ndoa tayari, lakini hivi sasa kuwa na mtoto nini ni vitu ambavyo naye pia anavitamani. Si kwamba ameshindwa kuzaa, lakini tunaamini kwamba ipo siku na yeye atakuja kuzaa na hivyo yani. Mtoto wa Jux anaitwa Rakim. Yes, na ukitembelea peji yake Rakim aliyezaliwa tarehe 24, yani ni kwamba hata anakushinda wewe followers na mambo mengine kama hayo aliyosheheni kwenye peji yake. Ana followers 192,000 na amezaliwa tarehe 24, na kuna picha yake moja tu siku hiyo ya mara baada ya kuzaliwa tarehe 25 ndo tulipostiwa na vitu vingine kama hivyo. Je, na wewe hili jambo linakukera ama unaamini kwamba ni wivu tu wa mashabiki? Yani kwamba anaona kama ni kitu ambacho bana wewe hatakiwi kukifanya na mambo mengine kama hayo, ama ndo hivyo ni raha ajipe mwenyewe, hata kama ni analea, hata kama ni nini, lakini kuna namna ni vitu ambavyo anatakiwa aendelee kufurahia hata kama ni mama wa mtoto. Achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.